Sin mal makruh ya tano hiyo. Makuruhu ni kitu gani? Ukisema makuruhu, sheria ikikwambia hiki kitu ni makuruhu, umefanya kitu makuruhu nini? Jim anasema huwa almustahabu tarkuhu, ni jambo ambalo sheria imependekeza hilo jambo liachwe. Huwa almustahabu tarkuhu, sheria imependekeza kwamba hili jambo Muislamu ni bora kuliacha kuliko kulifanya. Sisi tumeelewa? Wakati sunna sheria imependekeza kufanya nini? Kuifanya. Makruh sheria imependekeza kuacha, usifanye. Faman tarakahu yanalu thawaba, anasema atakayeacha kufanya makuruhu kwa sababu sheria imemkatalia kulifanya hilo jambo, imependekeza asilifanye, yanalu thawaba, atapata thawabu. Waman fa'alahu la yanalu iqaban, atakayefanya hapati dhambi. Sasa mtu asije akachukua ushahidi wa sigara hapa. Sigara ni haramu, sio makuruhu. Sigara ni haramu, sio makuruhu. Sio makuruhu. Makuruhu ni vitu vyepesi sana, vitu vyepesi. Mtu kala kitunguu saumu, sheria inamwambia haipendezi wewe kuja msikitini. Sawa? Sasa Mtume akasema kitunguu saumu tu, lakini kitu chochote chenye harufu kali kinawakera watu usije nacho msikitini. Na sio msikitini tu, sehemu yenye public ya watu usiende na vitu vina harufu mbaya vinakera watu, ni makuruhu, unawakarahisha wenzio. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tukisema makuruhu ni vitu vyepesi, sio makuruhu ile wanaofikiria watu. Na hii ni makuruhu upande wa fikhi, lakini sheria makuruhu ni haramu. Wakaraha ilaykumul kufra wal isyan, Mwenyezi Mungu ameharamisha kwenu kufuru na maasi, lakini katumia neno karaha wa karaha, katumia neno karaha, karaha kwa maana ya haramu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo karaha ni vitu vyepesi, sio vitu mnavyofikiria nyinyi kwamba hivi ni karaha. Ni karaha mtu anakuja msikitini mdomo wake una harufu kali, piga mswaki. Ni karaha mtu kusoma Qur'ani hajapiga. Sasa unasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ni karaha mtu kuingia msikitini na mguu wa kushoto, haipendezi. Sisi tumeelewa? Ni karaha mtu kuvaa shati kaligeuza nje ndani ndani nje, kajistiri. Sheria imesema ujistiri, lakini mtu kaligeuza ile shati ndani nje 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 ndani, ni karaha. Sisi tumeelewana? Vitu kama hivi haipendezi. Mtu una miguu miwili unatembelea mmoja, kala kala kala, na Mungu akupa miguu yote yote miwili, haipendezi. Kwa hiyo ukisikia karaha ni vitu vyepesi vyepesi, sio mambo mazito mazito. Mambo mazito mazito yote ni haramu, ni haramu kuyafanya. Kwa hiyo anasema huwa almustahabu tarkuhu, karaha ni jambo lolote ambalo sheria imependekeza Kuliacha, usilifanye. Faman tarakahu yanalu thawaba, mtu atakayeacha kulifanya hilo la karaha atapata thawabu. Waman faalahu la yanalu iqaba, mtu atakayelifanya hatusemi anapata dhambi, hatusemi anapata dhambi. Hizi ni hukumu tano ambazo sheria inakumulika nazo maisha yako yote. Hukumu tano, ima utakuwa umefanya faradhi au umefanya sunna au umefanya mubah au umefanya haram au umefanya makruh. Hakuna kitu kingine nje ya hapo utakachohukumiwa na sheria. Sheria inakuhukumu kwenye hivyo vitu vitano basi. Kwa hiyo hizo ndio ahkamul Islam. Kwa sababu muda bado unatutosha, tuendelee. Tuendelee. At-tahara. Tahara. Tahara. Tahara ni usafi. Maana ya tahara, tahara kwa maana ya usafi. Dini inataka watu wawe wasafi, na kuna vitu ambavyo sheria imevihesabu hivi ndio tahara, sio tahara unayoiona wewe. Tahara kwenye sheria sin ma tahara. Tahara ni kitu gani? Usafi ni kitu gani? Usafi. Jimu anasema hiya fi'lu ma tasihu salatu la tasihu salatu illa bihi. Hiya fi'lu ma la tasihu salatu illa bihi. Anasema tahara ni kufanya kitu ambacho usipokifanya swala iswihi, mpaka ufanye hicho kitu. Hicho kitu kinaitwa tahara. Sawa? Sheikh anasema kaizalati najasa, kama vile kuondosha najisi. Sawa? Walistinja. Alistinja ni kutoa najisi kwa kutumia mawe, inaitwa istinja. Tunasema sisi kustanji. Kwa nini watu wa fiqh wanaleta istinja? Hawasemi kustanji kwa maji. Asli ya nchi za Arabuni maji ilikuwa ni kitu ghali sana, akipatikana. Sawa? Na vyoo kwao kulikuwa hakuna choo. Mtu anasikia haja, ima aende mbali au abebe jembe afukue sehemu afanye habari, basi kwisha habari. Kwa hiyo wanamume walikuwa wanatumia mawe, iwe choo kikubwa au choo kidogo. Alistijmar, unatumia jiwe kujitoa hiyo najisi. Wanawake walikuwa wanatumia maji. Sawa? Kwa hiyo sasa alistinja, kustanji, yani kuondosha najisi ya choo kikubwa au choo kidogo. Hizi zote zinaitwa tahara. Sawa? Walwudu, na kutawadha. Kutawadha nayo vile vile ni tahara. Walghusl, na kukoga vile vile ni nini? Ni tahara. Watayammumi, na kutayamam vile vile ni nini? Ni tahara. Sawa? Kuondosha najis, kustanji, kuchukua udhu, kuoga na kufanya nini? Na kutayamam. Mambo matano haya yanaitwa tahara. Tahara kwa maana usafi.
Tahara kwa maana usafi. Unajisafisha kutokana na mambo matano: kuondosha najisi, kustanji, kuchukua udhu, kukoga, kutayamam. Hizi zinaitwa tahara. Ukifanya moja ya hizo tano, maana umetwaharisha pale pahala. Kwa hiyo kama kuna najisi, yuzalu, najisi inaondoshwa kwa njia yoyote ile, lakini iondoke najisi. Ukienda choo kubwa au ndogo, unastanji. Amezungumza juzi shekhe hapa, ustanji kwa maji. Sio unachukua makaratasi bwa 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 bwa. Kama utatumia karatasi mwanzo, maji ukafuatisha, sawa sawa. Baada ya hapo Sheikh azipanga hizo alwudhu, udhu. Sasa udhu unaweza ukachukua hujaenda choo kikubwa wala choo kidogo, lakini umetoka na upepo. Hapa sasa itabidi uchukue nini? Itabidi uchukue udhu, kwa sababu sheria imekuhukumu hapo wewe huna nini? Huna tahara ya udhu. Udhu huna. Sawa? Sheria imekuhukumu kwa sababu hadha rafu. Sawa? Huku ni rafu, sio izala. Izala ni kuondosha kitu unakiona. Sawa? Rafu ni kuondosha kitu ambacho hukioni wala huwezi kukishika. Ukitoka na upepo, ukienda haja kubwa, ukienda haja ndogo, udhu umefanya nini? Umeharibika. Lakini ukitoka na upepo tu, udhu umeharibika. Upepo unaonekana unashikika, lakini sheria imekuhukumu kwamba ukifanya hivyo udhu huna. Kwa hiyo inabidi ukafanya nini? Ukatawadhi. Na mwingine akitoka na upepo anataka kwanza aende chooni akastanji, alafu ndo aje achukue udhu. Hadha tanattu fi dini, huku ni kuyafanya mambo ya dini yawe mazito magumu. Wewe umetoka na upepo, nenda kwenye birika katawadhe basi. Labda wewe unaharisha. Lakini hivi hivi hapana. Hivi hivi hapana. Sheria imekuhukumu tu kwamba wewe huna udhu. Kwa hiyo unaenda unachukua udhu, mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo tohara unatoharika kutokana na hayo mambo matano. Walghuslu, na kuoga. Kuoga ni tohara ya janaba, hedhi na nifasi. Mtu mwenye janaba tohara yake ni kukoga. Mtu mwenye hedhi tohara yake ni kukoga. Mtu mwenye nifasi tohara yake ni kufanya nini? Huyu hawezi kusema mimi nachukua udhu tu. Kwa hiyo kila kimoja hapo kina pahala pake. Wakati wa adhana. Kwa hiyo hizo tohara tano kila moja ina nafasi yake, usichanganye moja na nyingine. Kisha akasema watayamumi, na kutayamamu. Kutayamamu kakuleta mwisho, kwa sababu ukikosa maji itabidi ufanye nini? Utayamamu. Ima kwa kukosa udhu utatayamamu, au kwa kukosa kuoga utafanya nini? Utatayamamu. Na kutayamamu ni kutumia mchanga. Kutayamamu ni kutumia mchanga. Shekhe atakuja atatuelekeza huko namna ya kutayamamu. Kwa hiyo hizi zote zinaitwa twahara tano. Twahara ya kwanza ni kuondosha najisi. Najisi inaondoshwa, najisi inayoonekana au inayosikika harufu au inasikika ladha yake, najis. Istinja ni kustanji baada ya kumaliza haja kubwa au ndogo, kuhakikisha kwamba umesafisha moja ya sabilaini, moja ya tupu mbili umesafisha. Sisi tumeelewana? Na udhu kwa yule ambaye ameukosa, ima kwa kwenda haja ndogo au kubwa, au kwa kutokwa na upepo, vyote hivyo vinaondosha udhu. Kwa hiyo mtu hapa atatawadha. Walghuslu, na kuoga ni tahara kwa mtu ambaye ana janaba au mwanamke mwenye hedhi au nifasi. Sawa? Tayammum ni tahara kwa mtu aliyekosa maji. Yaani mtu analazimika kukoga, maji hakuna, au maji yapo lakini kashindwa kuyatumia, ana haja na hayo maji kwa mambo mengine. Yaani anaona haya maji mimi nina janaba au nina hedhi au nina nifasi, lakini nikikoga nitakuwa sipati maji ya kunywa wala ya kupikia. Sasa sheria inakwambia uoge? Sheria inasema acha maji yako, tayamam. Sawa? Au mtu anayo maji yanatosheleza kabisa kukoga, kunywa, kufua, kufanya kila kitu, lakini afya haimruhusu kutumia hayo maji, ima kwa kuwa na baridi kali sana, au ana maradhi ambayo akitumia maji yataongezeka au yatachelewa kupona. Sheria inasema utafanya nini? Utatayamam. Tumeelewana jamani? Sasa tuishie na hapo kwenye twahara. Programu yetu inaweza ikavurugika kesho na kesho kutwa, kwa sababu tunaye mgeni. Tunaye mgeni, na kuna watu waliandikisha vitabu. Wapo walioandika ambao hawajapata. Mbona siwaoni hapa? Hapa hamna. Wapo. Naona watatu. Walioandika wako wangapi? 18. Kila siku vitabu havitoshi. 18 walioandika. Hapa naona kama watano. Na tunataka tujue idadi ya watu ambao hawana vitabu ili tukienda kununua, hatuwezi kuwa kila siku tunaenda tunanunua viwili tunarudi. Tunanunua viwili. Tupate idadi kamili ili tukinunua vitabu tumenunua. Nimesema programu yetu inaweza ikaharibika kwa sababu tunaye mgeni, shekhe wake shekhe wetu, shekhe wa shekhe wetu Shekhe Abdul Qadir, Shekhe Ahmad Hassan Al-Muallim hafidhahullah, sio mgeni sana hapa kwetu. Kesho hapa Hai.
Kesho hapa.
Sio mgeni kwa sababu anakuja hapa mara nyingi. Anakuja mara nyingi. Tutatangaziwa kama kesho baada ya magharibi atakuwa na muhadhara hapa, manake darasa tutakuwa hatuna. Tuje kwenye nini? Tuje tusikie vitu, vyombo kutoka kwa wanazuoni wakubwa. Unapata vile ambavyo hukutegemea kupata. Sisi tumeelewana? Sisi hapa tunatafsiri udhu hapa, unaweza ukatafsiriwa udhu hapa mpaka mwenyewe ukachanganyikiwa, ukabaki unatikisa kichwa namna hii. Sasa tutakuwa naye hapa nafikiri takriban kama wiki mbili atakuwepo hapa Tanzania. Atatoka ataenda na mikoa ya jirani hapa, alafu tena atarudi. Kwa hiyo kesho tutatangaziana adhuhuri, alasiri. Kama muhadhara upo tutatangaziana, kama haupo tutatangaziana, darasa itakuwa kama kawaida. Lakini kama muhadhara upo, maana darasa itakuwa imefanya nini? Lazima tumkirimu nani? Tumkirimu mgeni. Haya, dakika zilizobaki kama kuna mtu ana swali kwenye Kwenye darasa. Naam.
Hapo kwenye taarifu ya al-mukallaf kuna neno kitu kidogo, naomba unirekebishe.
Hey. Naam.
Hapo chini ameandika al-mukallaf al-baligh al-aqil. Sasa al-aqil kidogo
Ni kweli, ni kweli kabisa. Tukisema mukallafu, mtu ambaye analazimishwa na sheria, baligh, lakini awe akil, awe mwenye akili. Barakallahu fika, umenikumbusha. Mtu akiwa baligh lakini hana akili, sheria imkalifishi kitu. Na ilikuwa nilizungumza alfajiri hapa masuala ya akili, eh? Na ilikuwa alfajiri, sijui ilikuwa alfajiri ya lini sijui. Sawa? Tukasema akili ni akili, neno akili kwenye lugha ya Kiarabu maana yake nini? Kamba. Kamba ndio inaitwa akili. Na wale akina mama wanasuka mkeka wanaitwa ukili. Kamba. Kamba ile inamfunga ng'ombe, inamfunga mbuzi, inamfunga nani? Ile ndio inaitwa akili. Saa mbili kamili tayari? Bado. Ile inaitwa akili. Sasa sheria inamkalifisha mtu mwenye akili. Asiyekuwa na akili sheria imkalifishi. Asiyekuwa na akili majunun, sheria imkalifishi kitu. Nakushukuru shekhe wangu. Mwingine? Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kama umeenda sehemu umekuta imamu anaswalisha mbele, wewe umeunga labda ashaswalisha raka nne, umeunga raka ya pili, hata raka ya pili ambayo umeunga wewe ile, akawa ameenda sijida moja umesahau kuinuka, na watu wakapiga kumsturu. Sasa wamemaliza kuswali, wewe umeenda raka ya pili, kwa yako wewe hapo uko nyuma umepungua, utafanyaje?
Lakini sio kwenye somo hilo sasa. Sasa ukiulizwa swali ambalo sio kwenye somo, nina hiari ya kukujibu au na mimi sitaki kujibu swali liko nje ya somo na shekhe wa shekhe wangu yuko hapa. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, katika kuoga janaba kuna maelekezo au nifasi, hukumu yake, labda wengine wanasema uanze kwanza kuchukua udhu kama unachukua udhu, au vile unavyooga maji ndio ukae mbali, maji mengine yasipite pale. Lipi linakuwa bora zaidi?
Atakuja shekhe kutufundisha mbele huko. Atakuja kutufundisha namna ya kukoga. Wala la tastajil. Usifanye haraka. Atakufundisha namna ya kukoga. Naam, shekhe wangu. Wa alaikum salam.
Katika zile hukumu zetu tano, katika zile hukumu zetu tano katika
Ah.
sasa hii tahara inaingia wapi?
Ah.
Hii tahara faradhi, sunna, nifas.
Ah.
Sasa zile katika hiyo tahara
Tahara ni lazima.
ni faradhi.
Lazima. Tahara ni lazima. Huwezi kuja kuswali hapa kama huna udhu. Huwezi kuja kuchukua udhu kama ulikuwa na janaba mpaka ukoge. Kwa hiyo hivi vitu ni lazima mtu kufanya. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na hukumu zetu tulizosoma hapa kuna zile vipande vya video katika intaneti vimeeditiwa na sauti ya muziki, kama Diamond au yoyote katika wasanii wa muziki. Sasa hukumu yake ni ipi? Mtu kwa anaangalia clip, labda hata clip sio ya muziki, lakini clip ya kitu kingine, lakini ina sauti ya muziki anasikiliza, hukumu yake ni ipi?
Tutamuuliza Shekhe Ahmed kesho. Mimi sijibu maswali hayo na shekhe wa shekhe wangu yupo. Kesho kwenye muhadhara inshallah maswali yote hayo tuandike, shekhe atajibu. Mimi Tajibu lile ambalo liko kwenye somo langu tu basi. Mwingine tulimwacha kwenye swali ambalo labda kuna ibara ya kuelewa. Maneno yote kwenye kitabu tumeelewa. Naam. Wa alaikum salam.
Kuna baadhi ya watu kwenye kujitahirisha haja kubwa au ndogo wanatumia ile karatasi kama paper towel bila kutumia maji. Je, huo mtu anajuzu pia kuswali au?
Anajuzu, sio wakati wa Mtume alikuwa anatumia mawe. Wacha leo wewe unatumia karatasi. Unaweza ukatumia mawe, wacha karatasi. Lakini leo dunia imebadilika, lazima utumie maji badala ya kutumia karatasi. Lakini kama mtu atatumia karatasi na najisi ikaondoka, basi hana neno. Hana neno. Narudia kusema tena, huenda darasa yetu kesho ikawa haipo, manake tumeijiwa na mgeni, shehe wa shehe wetu yule pale pembeni. Kesho kunaweza kuwa na muhadhara. Kwa hiyo tukitangaziwa muhadhara inshallah, tufike mapema ili tuweze kustafidi. Maswali yote haya ya mtu anasoma darasa huku kuna kimziki kinalia, andika. Haya bwana. Mwingine nani shehe wangu hapa kauliza, kesho inshallah tunayo bahari hapa. Sisi tunatakiwa tuogelee tu, lakini mwisho hatufiki. Mwisho hatufiki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum.